Nia ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu kuwania urais mwaka huu inaonekana kuwa na utata baada ya uongozi wa chama hicho kubainisha kuwapo kwa vikwazo. Chama hicho kikuu cha upinzani nchini kwa sasa kimesema mbunge huyo wa zamani wa Singida Mashariki anashindwa kurejea nchini kutoka Ubelgiji kutokana na jeshi la polisi kushindwa kumhakikishia usalama wake. Chama hicho kimesema bado Lissu ana mashaka na usalama wa maisha yake kwa kuwa tangu Disemba mwaka jana chama kimekuwa kikiandikia barua jeshi la polisi kuomba ulinzi wa kiongozi huyo atakaporejea nchini, lakini hazijibiwi. Kutorejea kwa Lissu kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi kunaibua utata wa namna atakavyochukua fomu ya kuwania urais, kwa kuwa taratibu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi zinataka anayetia nia kufika kwenye ofisi za tume kuchukua fomu. Lissu mwenye umri wa miaka 52 ambaye ni miongoni mwa makada 11 wa Chadema waliojitokeza kutangaza kuwania urais katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, yuko nje ya nchi kwa takribani miaka mitatu baada ya kushambuliwa na kupigwa risasi na watu wasiojulikana jijini Dodoma Septemba 7 mwaka 2017. Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam alisema Lissu licha ya kujitosa kuomba ridhaa ya chama kusaka kiti cha urais katika uchaguzi mkuu mwaka huu, bado hajahakikishiwa usalama wake na jeshi la polisi pindi atakaporejea nchini. Mnyika alidai kuwa mara kadhaa uongozi wa Chadema umewaandikia barua mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro na kuomba ulinzi kwa Lissu wakati anaporudi, lakini hawajajibiwa. Mnyika alidai kuwa IGP Sirro ameshindwa kujibu maombi yao waliomtumia kwa barua mbalimbali ikiwemo Disemba 23 mwaka jana. Mnyika alisema chama cha Chadema kinaendelea kushirikiana na Lissu kuangalia namna watakavyoshughulikia safari yake ya kurejea nchini, huku akibainisha kuwa taratibu za chama chao hazimnyimi mwanachama aliye nje ya nchi nafasi ya kuwania urais. Jumatatu, IGP Sirro akizungumza katika mahojiano na kituo cha ITV, pamoja na mambo mengine, aligusia swala la kushambuliwa kwa Lissu, akisisitiza kuwa wanamsubiri kwa hamu mtaalamu wa sheria huyo baada ya kusikia anatarajiwa kurejea nchini mwaka huu kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi ujao. IGP Sirro alisema Lissu na dereva wake ni watu muhimu katika upelelezi wa jeshi la polisi kuhusu tukio la kushambuliwa kwa Lissu na kwamba kamwe mjadala wa uchunguzi wa swala hilo halitafungwa hata kama Lissu atarejea nchini baada ya miongo miwili. Hata hivyo, IGP Sirro hakuzungumzia tuhuma zilizoelekezwa kwake na Mnyika na kutojibu barua za uongozi wa chama cha Chadema kuhusu kumhakikishia usalama Lissu atakaporejea nchini. Katika mkutano wake na waandishi wa habari jana, Mnyika pia alilitaka jeshi la polisi kutoa ushahidi wa tukio hilo la kuvamiwa na watu wasiojulikana kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe. Alisema katika tukio la kushambuliwa kwa Mbowe, jeshi la polisi limejaribu kuonyesha kama vile hakushambuliwa na kwenda mbali zaidi kwa kudai hawajakusudia kumpeleka mahakamani. Katika mahojiano yake na ITV Jumatatu, IGP Sirro alizungumzia madai ya kushambuliwa kwa Mbowe akibainisha kuwa jeshi la polisi lililazimika kutumia nguvu kumhoji dereva na kiongozi huyo baada ya kuwa amezuiwa kuzungumza chochote kuhusu tukio hilo. IGP Sirro pia alisema wanakusudia kumfungulia mashtaka mahakamani Mbowe ikiwa upelelezi wao unaoendelea utabaini alitoa taarifa za uongo kuhusu tukio hilo. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.